Akasema za uchawi, akasema hata kama ni hizo. Haleluya! Nikamwambia sasa, nisikilize mzee, siogopi mchawi wa aina yoyote, hata kama ameota mapembe yamefika juu mbinguni. Mimi simwogopi, niliye naye ndani ni mkuu kuliko aliye duniani. Huo ushuhuda ni mrefu, lakini furaha ndiyo nayo ni hii. Baada ya maombi haya ulipita mwaka mmoja tu, ndoa ikarudiana ya baba na mama, ikafunga ndoa na ikaja askofu akaja, alikuwa katibu mkuu wakati huo, akaja akaifunganisha ile ndoa. Wajukuu ndio mabesti. Sema amen. Nasema hivi, kila ambacho kinakusumbua kishughulikie kwa maombi. Fanya maombi yenye nguvu. Sema amen. Mtumishi wa Mungu. Piga kelele, sema amen ya kutosha. Unataka majira yako yabadilike? Haleluya. Jambo la nne la mwisho, alafu nakuombea. Jambo la nne la mwisho, alafu nakuombea. Waamini watumishi wa Mungu, mwamini mchungaji. Haleluya, tuko pamoja. Mwamini mchungaji. Huyu mtu akasema, wakati anaomba Eli akamsogelea, na bahati mbaya Eli alikuwa ameshapoteza mwelekeo, kwa hiyo hata kupata ufunuo kwamba huyu anaomba analia na uchungu moyoni, akasema mlevi, maana macho ya rohoni yamekufa. Mwenzake analia kitu kingine, yeye anaona kitu kingine. Akasema, wewe mwanamke utakuwa mlevi hata lini? Aachilia ulevi wako. Huyu baba akasema, mimi mjakazi wako sio mwanamke mlevi, lakini nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Katika wingi wa kuugua kwangu ndivyo nilivyotamka hata sasa kwa mbele za Bwana. Sio mwanamke mlevi. Wakati anasema hivi, yule kuhani aliyemwambia mlevi mwanamke akamwambia, sasa enenda zako, Bwana akutendee sawa sawa na haja ya moyo wako uliomwomba. Yule mwanamke akanyanyuka akasema, haleluya, haleluya, akasema asante mtumishi wa Bwana. Akatoka pale akanawa maji, maandiko yanasema akala chakula, alikuwa ala chakula, akala chakula, halafu akaenda kwa furaha nyumbani. Sema amen. Hakuna muujiza wowote uliotokea, lakini huyo amesema enenda zako kwa amani, Bwana kutendee sawa sawa na haja ya moyo wako. Huyu mama akaacha kulia, akaacha kuomboleza, akanawa maji, akala chakula, akaenda. Ukitaka kufanikiwa, sikiliza, sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen, watumishi wa Bwana. Wangapi wataka kufanikiwa hapa? Haleluya. Mwamini mtumishi wa Mungu Margaret. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Akisema enenda kwa amani umebarikiwa, nenda zako kwa amani umebarikiwa. Na hiyo baraka itaenda pamoja na wewe. Haleluya. Biblia inasema waaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. Ukitaka kufanikiwa mwamini huyu. Mungu haji kama anavyokuja kama Mungu. Mungu anakuja na kufanya kazi kupitia watumishi. Siku moja, sikiliza. Mama mmoja Alikuwa ameweka imani yake kubwa sana kwa mzee Kulola. Sasa aliposhikana mkono na mzee Kulola hivi, aliposhikana mkono hivi akamsalimia, baba shikamoo. Baba akapokea mkono wake. Alipopokea mkono wake, akachukua mkono wake akaweka. Akutana mtu, habari salama, Bwana asifiwe, amen. Akasema huu mkono niliowekewa na mzee Kulola, nilioshikiliwa na mzee Kulola, mpaka nikabandikie baba mume wangu mkono utakuwa mzima. Akaenda akutana mtu, hujambo, sijambo, habari, mkono ameweka. Alipokwenda nyumbani akamwekea mume wake mkono, akapona. Sema amen, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Bwana. Yaani tatizo ni namna watu wanavyochukulia mambo. Usipoamini, haleluya, usipomwamini huyu, matokeo hakuna. Akitamka neno useme Mungu ametamka. Ukalichukua ile neno ukaenda nalo nyumbani sawa sawa, unaona kwa matokeo yanatokea. Kama unakubali sema amen, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Ndio maana kuna watu wanaamini chupa za maji za Nigeria za uhai. Anaamini chupa ya maji akinywa anapona. Si kwamba ile chupa ina kitu chochote. Ameweka imani yake kwenye hayo maji kwamba nikinywa tu namna hii napona. Sasa mbona watu wanapona? Wanaamini hayo maji. Hawa watu walichukuliwa wakawekwa kwenye njia, wakasema ingawa kivuli cha Petro kifanye nini? Kikipita atakuwa mzima. Alipopita tu Petro namna hii na kivuli chake kimepita pale, akapokea uzima. Sema amen, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yangu mimi yameshuhudia watu wakiponywa wengi, hata kanisani kwangu. Lakini waliopona wengi sasa hivi ni wageni, wazee wa kanisa wa siku nyingi, ambao tunakaa kwenye vikao tunapishana, hata niombe hawapokei muujiza, wamelizoea. Wanasema si huyu hapo anakasirikaga wakati mwingine, huyu anaonaga njaa wakati mwingine. Wamelichukua wakai, lakini wakija washirika wapya, muujiza unatokea, muujiza unatokea, muujiza unatokea, muujiza unatokea. Haleluya! Sema amen, mtumishi wa Bwana. Kinachosababisha ni namna unavyomchukulia mtumishi wa Mungu. Unamchukuliaje? Ukiona kwamba huyu mtumishi ana upako na ana nguvu ya Mungu na ukaamini, muujiza wako unatokea. Sema amen, mtumishi wa Bwana. Tuko pamoja, mtumishi wa Bwana. Uko tayari kumwamini yule mama? Yule mama ana upako wa kutosha. Akiweka mkono kwako utakuwa salama. Akikwambia umebarikiwa, nenda ukiwa umefurahi kwamba umebarikiwa. Kama unakubali sema amen, mtumishi wa Bwana. Huna sababu ya kwenda kwa wanaotoa maji, na washindwe kwa jina la Yesu. Huna sababu ya kwenda kwa wanaochukua udongo. Mimi nakubali, nasema hivi, msalaba wa Yesu haujapungua wala hauhitaji usaidizi. Yesu hahitaji usaidizi wowote. Huwezi kusema Yesu na udongo, Yesu na maji, Yesu na fimbo. Sisi tunazunguka tunaona mambo ya ajabu sana. Na fimbo. Sehemu nyingine nimekuta kule Kenya kule, mpaka wanaleta na ndizi kanisani, wanaleta na udongo, wanaleta na mihogo. Mpaka nimekuta kuna mtu mwingine na makufuli. Wanasema tafuteni makufuli kule, halafu leteni makufuli tena, lete mapya. Unaenda kununua makufuli mapya. Ukija anasema haya, sasa ufunge, unachukua ufunguo, unaufunga. Ukishafunga sema haya, 1 2 3 ufunge. Kwisha. Alafu asema shetani ameshafungwa. Halafu asema haya makufuli yote yaacheni hapa hapa kanisani, ni mwende. Watu wanaenda Ambaye anakusanya makufuli anarudisha dukani. Nimeona Kenya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeenda sehemu inaitwa Malindi. Nimekuta mhubiri kabla ya kuhubiri anavuta bangi. Kabisa. Unaona mtu amechanganyika, amechangamka, kumbe ni bangi. Yeye ndio Roho wake Mtakatifu. Bangi. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatosha kwa hapa. Kama nakubali sema amen, mtumishi wa Mungu. Inuka kwa miguu yako pale ulipo, inuka kwa miguu yako. Niliona leo jioni tuagane kwa namna hii. Nawakaribisha Dodoma. Karibuni Dodoma. Na ningekuwa na treni ningewapakia wote. Treni ya Magufuli kisha kuwa sawa sawa, nitakodi behewa langu. Hata ikiwezekana mabehewa mawili. Mje mfanye utalii Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi na ninyi tumekuwa ndugu sasa. Na nitaendelea kuwaombea, nitaendelea kuwakumbuka. Nimelishwa vizuri. Nasikia kunenepa. Na kitambi kinataka kupanda kidogo. Kula vizuri, nyama choma, kuku kila siku. Yaani vile nilivyokuwa nawaambia hapa ndio tulikuwa tunavipata humu ndani. Haleluya. Nitaka nimwambie mama, unaonaje tuongeze wiki nyingine tena? Nimebarikiwa. Na mwaka ujao Mungu akinijalia nami nitarudi tena. Na ninachoamini ni hichi, kwa sababu sehemu nyingi ambazo nimeenda nimewafundisha watu masomo haya, nimeona mabadiliko. Maeneo ambayo walikuwa hawana magari wamekuwa na magari. Maeneo ambayo walikuwa hawajajenga manyumba wamejenga manyumba. Maeneo ambako watu walikuwa wanakiliwa hawana watoto, nimekuta watoto tayari wameshatokea. Mimi ninachoamini mwaka ujao nikija nakuta mabadiliko hapa. Naomba uje unishuhudie kwamba baba, ulipokuja nilikuwa sina gari, sasa na gari yangu. Ila usiniletee gari bovu. Amini juu ya gari mpya na Mungu atakuletea gari mpya. Wale ambao hawajajenga mwaka ujao, hata kama hujajenga nyumba, basi niambie imeshafika kwenye lenta. Toka hapo umekasirika. Tusiwe washabiki tu wa maneno ya Mungu, tukayafanyie kazi ili tuyaone matokeo, na Mungu atakubariki, atakuwa pamoja na wewe. Kama unakubali sema amen, watumishi wa Bwana. Weka mikono yako miwili hivi juu, weka mikono yako miwili hivi juu. Baba mtakatifu sana, ninakushukuru. Asante mno kwa watu hawa wa thamani ambao Mungu wa mbinguni umewafanya wiki hii yote wawe pamoja nami hapa. Tumelia, tumeomba, tumeamini.